TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah. Alhamdulillah munshi'ul ayami wa shuhur. Wa mufni al-awami wa duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh nabiyul ummiyin sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada bihi wa arrafa alayhi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين والمسلمين أجمعين. يقول الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن بدر حفظه الله في شرح كتاب كفاية متعبد وتحفة متزاهد لإمام الحافظ المنذري رحمه الله.
كفاية ماذا؟
كفاية متعبد.
أيوه.
وتحفة متزاهد. في فصل ما جاء في فضل صلاة. وفي هذا الحديث الذي بدأ به المصنف رحمه الله بيان عظيم شأن صلاة في باب غفران الذنوب. قال صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى جمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر. وفي بعض الروايات ما اجتنب الكبائر فهي المكفرات للذنوب ما لم تغش الكبائر أو ما اجتنب الكبائر، أي إن الكبائر لا بد فيها من توبة إلى الله بإقلاع عنها وندم على فعلها وعزم على عدم العودة إليها. وأما الصغار واللمم فإنها تكفرها الطاعات والحسنات.
فإنها ماذا؟
فإنها تكفرها الطاعات والحسنات، كما قال تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات. وقال صلى الله عليه وسلم: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. فالكبائر لا بد من اجتنابها وتركها وتوبة منها حال الوقوع فيها. قال تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه تكفر عنكم سيئاتكم. وقال تعالى: الذين يجتنبون الكبائر اللمم والفواحش إلا اللمم. الذين يجتنبون الكبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi, al-kaba'ir ma mu'arraf wa inma mu'arraf bil idafa.
Naam.
الذين يجتنبون الكبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Alladhina yajtanibuna, isma, alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm, mu al-kaba'ir.
Yajtanibuna.
Naam, اقرأ.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة.
حسبك حسبك وتواصل بعدين. Bismillah wa ala barakatillah. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika kitabu ambacho kinatupeleka moja kwa moja kujua mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka katika ibada zake. Waislamu watukufu, inna hadiya al-anbiya al-a'zam al-qiyam bil ibadat, uongofu wa mitume mkubwa ni kusimamisha ibada duniani. Hizo ibada ambazo mnazisikia zinaongoza na swala. Wa salatul fajri dhirwatu salawati wa tajuha, na swala alfajiri ndiyo inaongoza sala zingine na ndiyo pambo la swala. Waislamu, mtunzi wa kitabu ameanza, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameanza bibayani adhimi sha'ni as-salah, anaonesha ukubwa wa jambo hili la swala katika babu ghufrani dhunub, mlango wa kusamehewa madhambi. Ndugu zangu, zipo ibada ambazo zilipatikana katika huyu umma zilizotangulia hizo ibada hazikuwepo, hizo ibada hazikuwepo. Na kuna ibada ambazo zilikuja katika umma zote na hapa tumezipata. Mfano wake ni swala, na waliotangulia walikuwa wakiswali. Qala ta'ala inni ma'akum la in aqamtumus salah, Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli, mimi niko pamoja na nyinyi mkisimamisha swala. Lakini ukitazama kuna ibada ambazo hazikuwepo. Mfano kusalia kila nafasi. Unaweza ukakosa kusalia msikitini au kuna nafasi hakuna misikiti, lakini utasali tu kwa sababu wajilat liyal ardu masjidan wa tahura. Mambo sita alipewa mtume, wengine hawakupata. Mambo sita aliyopewa mtume, wengine hawakupata. Msikiti kuwa nafasi yote. Waislamu, mlango wa kusamehewa madhambi, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khamsu, sala tano. Sala tano zinaweza kukufanya wewe kusamehewa madhambi yako. As-salawatu al-khams, swala tano. Kisha Mtume akasema waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa kwa Ijumaa. Bisukuni almim wala bidhammi almim? Aina tulab? Ha, mwalimu wao ndio wanasomesha wanafunzi. Ijumaa inaitwa aje mkiarabu? Jumaa. Ha? Juma wala jumua? Ha? طيب. Juma bisukuni almim yaumu, ismu lilyawmi, jina la siku. Bidhammiha ni ibada inayotendeka katika hiyo siku. Qala ta'ala ya ladhina amanu idha madha idha nudiya lisalati min yawmi madha ha jumua bidhammi madha bidhammi almim jumua, lakini bisukuni ismu lilyawmi, ni jina la siku. Fahimtum wala la? Waislamu, na Ijumaa kwa Ijumaa, Ijumaa kabla bithati sayyidi waladi Adnan, kabla mtume hajatumwa haikuwaga inaitwa Ijumaa. Kabla mtume hajapata utume haikuwa inaitwa Ijumaa, ilikuwa inaitwa Yaumul Uruba, siku ya Waarabu. Yaquluna awwal man salla aljumaa, mtu wa kwanza kuswali swala ya Ijumaa As'ad ibn Zurara, na hili tulishalizungumza. Alikusanya watu akawapa chakula kisha akawasalisha, Hapo mtume alikuwa anatoka Quba anakuja Madina Ijumaa kwa Ijumaa.
Kisha na Ramadhani kwa Ramadhani ni kafara lima bainahunna, ni msasa wa baina ya hayo. Mfano mtu akikosea madhambi madogo madogo, sijasema mkosee, lakini watu wajue umuhimu wa hizi siku na haya matokeo ya hizi ibada, swala kwa swala. Mfano swala hapa tumetembea, kila mtu ametembea, ametoka kwake amekuja. Alipotoka nyumbani, ukweli wa mambo, nani alikuja amesinzia au amefunga macho? Yuko? Nani alitoka nyumbani kwake yuko amefunga macho hapa katika darasa letu? Yupo? Ha? Si wote tulitoka tunatazama. Kwa mlitazama tu wanamume. Ha? Tuliona na tukatazama. Sio hivyo? Hani yale madogo madogo ambayo tunakutana nayo duniani na madogo madogo mengine ambayo nyie mnayajua kuliko mzungumzaji wenu hapa. Kwa hiyo hivi vyote vinapigwa msasa na swala. Swala kwa swala. Tumetoka kuswali magharibi, laisha tunaingia. Inatupiga msasa. Katika hadithi Mtume anasema mtu akioga mara tano, mnaona patabaki uchafu? Ikiwa mto unapita katika nyumba yake, anaoga mara tano kwa siku, atabaki na uchafu? Akasema hapana. Akasema ndivyo hivyo swala. Kwa swala kwa swala, Ijumaa kwa Ijumaa, Ramadhani kwa Ramadhani, ni msasa wa baina ya hizo hayo matokeo, vinakwenda kufuta madhambi. Sasa ni yapi? Kuna watu wana madhambi Firauni hakuwahi kuyafanya hapa duniani. Yale makubwa makubwa la. Yale makubwa makubwa yanahitaji tauba, na madhambi makubwa nilishatoa taarifa yake. Kila dhambi ambayo inafuatwa na laana ni ndogo ni kubwa. Ha? Kila dhambi ambayo ina pinisio duniani ni ndogo ni kubwa. Kila dhambi ambayo ina hasira ya Mungu ni ndogo ni kubwa. Kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi kuwa atamuingiza mtu motoni ni ndogo ni kubwa. Nadhani mnakumbuka tuliyazungumza hayo. Kwa hiyo dhambi kubwa kubwa ndio hizo. Mwenyezi Mungu amesema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawakuta wenye kuswali, wale ambao wanasali kwa wakati wanaoutaka. Wailu wanasema ni bonde liko katika jahannama, wengine wanasema ni adhabu, wengine wanasema ni laana. Hizi zote zinakuja, utagundua kuwa kuacha sala ni katika madhambi makubwa makubwa. Qala ta'ala fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Waliacha, hakuiacha moja kwa moja, matarakuha bilkulliya, hakuiacha moja kwa moja, lakini walizembea wakawa wanaacha, mara wanachelewesha. Au Mwenyezi Mungu anasema fasawfa yalqawna ghayya, watakutana na moto ambao unaitwa ghayya. Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Kisha akasema ma lam takhsha al-kaba'ir, madama hivyo hayo matokeo yakupitiwa na kabair. Kabair mnajua hayakupitiwa na madhambi makubwa makubwa, lakini haya madogo madogo haya vinakwenda kusamehe. Swala kwa swala, Ramadhani kwa Ramadhani, Ijumaa kwa Ijumaa, vina ni msasa. Lakini kwenye madhambi madogo madogo, yale makubwa mnajua wenyewe kuwa yanahitaji nini? Yanahitaji tauba. Hapa kwetu hakuna kuzungumza to. Mathalan, kuna mtu hapa alikuwa anapiga watu fimbo 100 za wazinifu. La, mahakama sharia ndio inayowapiga fimbo 100 wazinifu. Mtu kama hajaoa mtapigwa fimbo 100. Kama haujaoa wataghribu amin, na kufukuzwa kwenye kijiji mwaka mzima. Hivi hakuna kijiji hivi ukienda huko utateketeza mabinti wa watu, wanafika wanakufunga. Saudia inawafunga. Kwa hiyo Waislamu, hii ni dhambi kubwa. Hii ni dhambi kubwa. Mashtunibatil kabair, anasema katika riwaya nyingine, kama madhambi makubwa makubwa yatakuwa yako mbali na huyu ambaye amefanya hivyo, madama madhambi makubwa makubwa hauna hilo, si tatizo kubwa, lakini usithubutu kuendelea madogo madogo yanapelekea kuwa makubwa. Ay innal kabaira la budda fiha min taubatin ila Allah, madhambi makubwa makubwa lazima pawe toba, sio vile ndio vitafuta swala kwa swala. Madhambi makubwa lazima utubie. Toba ina sharti tatu, na ya nne waliisema ni ya binadamu kwa binadamu.
Ya kwanza al-iqla'u anha, kuachana na madhambi. Kuna mtu anatubia leo kesho anarudi, anatubia leo kesho anarudi, anatubia leo kesho anarudi. Kujivua madhambi. Wanadamu ala fi'liha, na kujutia kwa kuwa umekifanya. Kuna mtu anaacha madhambi. Nilimsikia mtu mmoja wakati kwa hija anasema, unamwona huyu ananijua mimi muujana wangu, muulize. Tena wote ni wakubwa. Mwenye anasema hivyo ni mzee na mwenye anaambiwa ni mzee. Yani dunia ina makubwa makubwa. Ananikumbuka, unafikiri alikuwa ananichezea mimi? Watu wanajisifu mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo na kujutia hayo, waazmu ala adami alauda, na pia kuazimia kama hautarudi katika hayo makosa. Kwa hiyo ni sharti tatu: kujivua makosa hayo na kuyajutia na kuazimia kama hutorudi. La nne walilisema ni la haki ya mtu. Kama umekula haki za watu, rudisha mapema sana. Kuna watu wanakula pesa za watu, unakopa haurudishi, na ndo wako wengi, na si mashehe ndo mnatumaliza kweli kweli, mnakopa hamrudishi. Sawa? Na ukienda kumkopa, hasa akiwa ni mwanamke, anakuletea vitu virefu, nafikiri unakimbia, utarudiaga tena kusema mwatu. Anakuvika mizigo ambayo mkiisikia mtu huyu kweli ni ana, unaamua sintorudi tena kwenda kudai. Naye mimi yamenifikia tena sana. Ama saghair, ama madhambi madogo madogo, walamam, na madhambi ya kuteleza ambayo hayajitokezi kwa mara nyingi, fa innaha tukaffiruha at-ta'at, hayo madhambi yanasamehewa na utii wako wakati unasimamisha ibada, wal hasanat, na mema ambayo unakuwa umeyafanya. Mwenyezi Mungu anasema atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha mabaya mazuri utakuwa umefanya kufuta madhambi. Mathalan mtu amekufanyia kibaya, mtu amefanya kibaya, msamehe, unakuwa umefuta madhambi. Na kumsamehe mtu ni khiari iko katika mikono yako wewe. Mnanielewa vizuri? Kumsamehe ni ibada ambayo unaimiliki wewe, ni vyema umsamehe. Sasa ikitokea ya kuwa hutomsamehe, ta'tham, akulipe. Mnanisikia? Ikitokea sasa mtu alikukosea hutaki kumsamehe. Mathalan kuna watu waliuaga wengine, mahakama ya Kiislamu ikasema madama aliua mwingine auawe, panabaki haki yako, babako ndo aliuawa, unaweza kumsamehe huyu? Ha? Ni haki yako wewe mwenyewe kumsamehe au kuto kumsamehe, lakini vizuri kumsamehe. Watbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha mabaya mazuri ili yaweze kufutika. Falkabairu la budda min ijtinabiha wa tarkuha wa taubati minha hala alwuqu'i fiha. Makubwa makubwa lazima watu wayaepuke. Watarkuwa, kuna mtu alifanya makubwa makubwa hataki kuyaacha. Watu wa ajabu sana wallahi duniani. Mtu alifanya madhambi huko kwenye ujana, bado tu akingali. Alafu la ajabu, hivi mnafikiriaga uzee utaanza siku gani? Mimi nawajua kuna watu tulikuwaga nao tumeshakuwa na miaka 40 hivi. Tumeshakuwa na miaka bado akingali anafukuzana na banatu nasi, mabinti wa watu. Ulofa tu mtupu. Ndio nini sasa? Wewe utatoka wa kwanza. Yaani ushafikisha miaka 40 bado ukingali na fikra za utoto kabisa kabisa. Mambo ya ajabu sana. Watu wanatizama na umri wao na miaka yao. Kuna miaka ukifikia lazima unyooke tu. Sasa unasubiri nini? Piki kushinda suowe. Alhamdulillah mabinti wako tayari mashallah. Wewe ukiona tu vinakushinda oa. Ndio mwisho. Unampenda binti, unaona kama anaweza kaniangusha, shida iko. Si umo. Mbona ndoa zetu alhamdulillah hakuna kuoana kwa madola sijui elfu hakuna. Tutaoana saizi saizi tu. Watauba tuna wale mabinti mpunguze hayo maringo maringo. Mtu anakwenda kuchumbia kijana, nipe dala 6,000. Hizi mimi nitazitoa wapi sasa? Huyu kijana watu watazitoa wapi? Mimi nawajua watu ambao walikwenda, binti alisumbua hivi alishaga kosa wa kumuoa sasa.
Kwa maringo, mimi niko na mchumba wangu, mimi niko na ahadi, niko na ahadi. Hivi kila mtu anamuitaga binti wa ahadi. Binti wa ahadi wako. Kila mtu alienda kumchumbia, acha nikuoe, unaona niko na ahadi. Niko na ahadi. Ahadi zimekuwa ahadi, amekuwa mtu mzima. Na uzuri sasa historia isawiliki. Kila mtu huyu jamaa ndio hivyo. Ndio hivyo. Na hapa hapa karibu hapa, nadhani mnajua vijana wa karibu ya msikiti, kuna mtu alikuwa hapa, alikuwa anajifanya ni Mrundi sana. Vipi? Ndiyo huta. Si mnajua hicho kisa? Hapa hapa karibu hapa. Mambo yakawa mambo mpaka akawa hewa nakija yoyote tu mimi nitachukua. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, in tashtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Jamani, mkijitenga na madhambi makubwa makubwa ambayo mnakatazwa, tunakusameheni madhambi yenu. Sayiati, yale madhambi madogo madogo naye samehe. Mungu ndo akasema. Allah akazungumza. Waqala ta'ala alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, wale ambao waliojitenga na madhambi makubwa makubwa na uchafu. Mnajua uchafu? Ha? Mnajua uchafu? Naenda hatari. Illa lamam, isipokuwa yale madhambi walitereza madogo madogo. Inna rabbaka wasiul maghfira, Mwenyezi Mungu ndio wasiul maghfira, mwenye msamaha, upana wa msamaha, Rabbul Izzati wal Jalal. Qawluhu hiya tujaisoma, rawa Ma'dan ibn Abi Talha qal laqitu Thawbana maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqultu, nimekutana na Thauban ambaye alikuwa ni maula, alikuwa aliachwa huru na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akiwa katika nyumba yake. Anasema akhbarani, akhbirni, alisema, nilisema mimi, akhbirni biamalin a'maluhu yudkhiluni Allahu bihi aljanna, nambie kitendo au ibada nikiifanya Mwenyezi Mungu ataniingiza peponi kupitia hiyo ibada, ataniingiza kupitia hiyo ibada katika pepo yake. Au qala qultu bi ahabbi al-a'mali ila Allah, nambie vitendo bora, vitendo anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fasakat, akakaa kimya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mal farqu baina as-sukuti was-samt? As-samtu vyote ni kukaa kimya, lakini as-samtu, neno samtu ni kukaa kimya ma'al khawfi wal adab, ni kukaa kimya lakini kwa uoga. Na mara nyingi ili neno samtu linatoka minal adna ila al-a'la, inatoka kwa mtu wa chini kwenda kwa wa juu. Wewe na baba yako mwenyeko chini nani akwambia kitu kikaa kimya, maana yake ha? Hapana. Yaani baba hayuko na amekasirika, utafanyaje sasa? Tiba ni kukaa kimya, unatizama bisiu virefu, unakaa kimya, unatulia. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo inaitwa samtu, kutoka kwa baba kwenda chini. Mfano namwambia mzee, mzee, unaona hilo jambo, alafu akakaa kimya, inakuwaje? Ni uoga? Ha? Mmenielewa vizuri? Na ndio maana wakasema, wakati kuna mtu alizungumzia habari za siasa akamwambia watu sumu wala tatakallamu innal kalama muharramu. Umeelewa vizuri? Kaeni kimya wala tatakallamu, wala msisemi, maneno ni haram kwenye siasa huko. Namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan. Madha? Kwa nini akusema au liyaskut? Umeelewa hapo? Au liyasmut ma al khawf, kwa sababu unamwamini Allah na unaogopa sikia mwisho. Man kana yu'minu billah wal yawmil madha falyaqul khairan au anayemwamini Allah nasikia mwisho aseme khairi au akae. Nasikia samtu. Ama sukut ni kukaa kimya duna alkhawfi, sio kama unachelea wala unaogopa. Mtume akakaa kimya. Umeelewa? Thumma saaltuhu, nikauliza, akakaa tena kimya. Thumma saaltuhu thalitha, nikamuuliza kwa mara ya tatu. Faqala, akasema saaltu an dhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, nani maula ndio alisema, alikuwa anakaa kimya. Anasema nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu hilo, faqala, akasema alaika bikathrati sujud, Ilzam, yani ismu fi'li al-amri, ilzam, jitahidi uwe unasujudu sana. Malengo ni kuswali sana, kwa sababu mtu akisali atasujudu. Alaika bikathrati sujud. Yani hapa mkumbukeni, aliuliza, niambie kitendo bora ambacho kitaniingiza, itakuwa ni sababu ya mimi kuingia peponi. Akawa amejibiwa au kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Akasema alaika bikathrati sujud. Asema mimi nilimuuliza Mtume, Mtume akanijibu akisema alaika bikathrati sujud, jitahidi sana uwe unasujudu sana lillah. Tena hizo sijida ziwe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu huwa alladhi yastahiqu sujud, yeye ndio anastahiki sijida. Fa innaka la tasjuda lillah, hakika wewe hutomsujudia Allah sajdatan, sijida moja, ismu mara, sijida moja, illa rafa'aka Allahu azza wa jalla biha, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuinua kupitia hiyo sijida, anakuinua anakuweka kwenye daraja. Wa hatta anka biha khati'a, na anakuondolea makosa, anakuondolea makosa uliyofanya. Qala Ma'dan, alisema Ma'dan, thumma laqitu Aba Darda, nikakutana na Abu Darda, fasaltuhu, nikamuuliza, faqala li mithla ma qala Thauban, akasema kile ambacho alichosema Thauban. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameizungumza imamu au aliitoa Imamu Muslim. Ndugu zangu Waislam, hadha alhadith, hii hadithi yuwaddihu mada hirsi salaf, mada hirsi salaf, ukubwa wa pupa ya masalafi ala maarifati abwabil birri wal khair, kutaka kujua milango ya wema na khair. Najua kuna kitu ambacho kiko duniani hivi sasa, ukimwambia mtu salafi habijui na anavipiga vita, man jahila shay'an ada, mtu kama hakijui kitu anakuwa adui. Salaf maana yake ni najua waliotangulia, waliofuata kitabu na sunna wifqa fahmi sahaba. Hii ndiyo njia yao, ndiyo madhhabu yao. Umesikia? Lakini ukimuuliza vipi, mtu anakuambia mimi ni Muislamu. Tena ni shubha mbaya sana hii. Kuna watu mashekhe wanaambiwa na mimi ni Muislamu, Mwenyezi Mungu alisema huwa sammakumul muslimina min qabl, huwa sammakumul muslimin. Na hapa katika hii aya kuna tafsiri ya aina mbili. Wasammakum ay kana Ibrahim bi amri min Allah tabaraka wa taala. Sawa? Yeye Ibrahim ndo alikuiteni Waislamu, akasema hapana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyan kan, yote ataiweaje? Hata Ibrahim akisema hivyo amepewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu madha lillahi rabbil alamin au li rabbil alamin, kadha al-aya. Kwa ndugu zangu Waislamu, kisa ambacho kinajulikana kinapatikana katika kitabu gani? Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Maulud. Hichi kitabu alikitunga Ibn al-Qayyim al-Jawzi, na hii ilitokea ni mursal katika marasili ya Imam Adh-Dhahabi Az-Zuhri, na ina itibar. Waislamu mkitaka kuwajua masalafi, kazi yao ni kutafuta milango ya kheri. Na maana hakuna salafi anakaga bila kusoma. Utasoma tu, kama utasoma vitabu utaenda university usome au popote. Watu wa bid'a ndo hawagi na huyo mpango, wanakaa wanasema sema, siji kwanza waliendaga wapi hivyo, walichoka ha semaga kuna magrupe yao eti hivi tu ni wiki moja ni pofu ya koka, wallahi tutaendelea mpaka tunakufa. Salafu ni swale, na mtu kujiita salafi, kuna mtu yuko anaulizwa ulizwa kwenye magrupe ana kujiita salafi haijuzu. Mimi sijui watu wana matatizo gani. Hata huko Sheikh sasa hausemi kweli. Sheikh Fauzani amesema kujiita ni kweli, wewe unakuwa nani? Hata kama uko na watu wengi. Hapa watu wajihadhari sana. Kujiita salafi ni fakhrun, inatosha kuwa fakhari, sio jina la tazkia. Masheikh wetu wametuambia, na mimi ningekwambia kun salafia na laljad, kuwa salafi moja kwa moja. So unajipenyeza penyeza huku mara huku huko, watu wa bid'a huko, tablighi huko, mwaibadhi huko, sijui makundi yote huko. Wewe uko mtu gani? Ni nywele zinaota kila fasi, zikiwa kwenye kichwa zinakuwa nywele, zikiwa kwenye mdomo zinakuwa ndevu, zikiwa kwenye miguu mnajua jina lake. Mimi sijui hao watu wana matatizo gani.
Nafasi moja. Watu wako wanatafuta wingi wa watu. Hivi dunia, hivi mnafikiria siku za usoni wakati tutakuwa makaburini tutaulizwa wingi wa watu? Utaulizwa wewe ulikuwa nafasi gani? Ulisimama nafasi moja? Tulia. Kitabu kinasema, sunna zinasema utulie. Lakini leo huko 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 vurugu, hatukujui uko wapi. Wewe ni mtu gani wewe? Na pia nalaumu baadhi ya watu ambao tulikuwa nao tunapiga vita bida, lakini sijui wako wapi hivi. Wamekuwa nywele na wao. Sasa sijui tutaishi aje kwa kweli. Hivi panahitajika tamyiz. Tamyiz, ujue wewe ujulika. Mimi sina matatizo au na wengine au salafu na swali hawana matatizo na mtu ambaye yuko kwenye, lakini wewe ukijificha kwenye kivuli cha sunna, hapa ndo unatangaza vita na salafiyun. Ukiwa salafi kaa sasa utulie tena, uwe ujihisi fier, ni vya kawaida tu sana, uwe fakhur. Mimi subira yangu imeshaisha. Kuna mtu ni mwenzetu naanza kuokopa, hata kama hayuko Burundi, aelewe kama subira yangu kad nafid, inaanza kuisha. Tunaulizwa ulizwa nashindwa kwa unaona, sijui tuwalinganie, tuwanasihi, tufanye hivi. Tuwalinga watu miaka na miaka huko wanapoteza umma. Mnamjua, najua. Subira inaanza kuisha. Wallahi sa utliq sawarikha, tutazituma vizuri vizuri ilmia. Wa inna laqadirun. Nalisema ili neno alielewe. Wa inna laqadirun. Sasa turudi, mtu ambaye amejificha huko kwenye sunna ajidhihirishe, ajende, kama ni kwenye tablighi kaa huko huko, kama ni kwenye nini kaa huko huko, kama ni wewe kaa tu huko huko usikie kama tutakuni. Lakini ukitaka sasa unaona hapa tuko huko unawatafuta watu. Tujitahidi tuwe safa fasi moja tu, sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Tayari kuna tatizo. Wallahu ta'ala alam. Acha nitosheke na hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate pepo na atujalie tuwe na ikhlas, maana kuna fitna mbaya na shetani anaweza kuwa shetani. Hakuna shetani atampelekaga shekhe kwenye kunywa pombe, kuzini, hakuna. Ukiwa shekhe anakutizamaga huko na wangapi, tizama watu watakukimbia, sio hivyo? Watu watakukimbia wewe una ndio hivyo. Shetani atanipeleka mimi wapi shetani zaidi ya kutaka kunitoa ikhlas? Huyo umri wangu atanipeleka wapi? Mnaona atanipeleka wapi? Lakini kazi yake hivi ni kunionesha watu watakukimbia, kazi yako utabakiaga wewe mwenyewe. Sasa ndio hiyo. Yahya alikufa hana mtu, Nabiiullah, na kuna mitume watafufuliwa hawana wafuasi. Mi kazi yangu ni mimi niwe sawa, mengine atakuja baadaye. Mwenyezi Mungu atupe pepo na atujalie ikhlasi katika yale ambayo tunayofanya. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.